Site meeting pamoja na consultant.
Ukishindwa elekeza kinywa.
Ushaanza kunichanganya. Mimi nauliza hivi, nikienda kwenye mitasari yako sasa hivi nitakuta wewe kiplani kila wiki, kila mwezi ilikuwa nini kitokee, ili nijue kwamba mlitakiwa kwanza kudiscuss masuala ya manunuzi ya vifaa mwezi wa 8 mwaka jana, ili nianze kumuuliza director wa manunuzi, we kwa nini hawa wamekuletea request ya kununua vitu hivi, umekaa navyo mpaka sasa hivi tunakwenda Machi?
Leo Mheshimiwa Waziri,
Unajiandaa kujitetea au kuniomba msamaha? Mimi sikuelewi.
ni kwamba jengo hili amekuwa full, mkandarasi amepewa, mkandarasi anajenga yeye tu mwenyewe.
Hawa nani? Si ndio mnaambiwa ameshamaliza kujenga
Kwa
Anaongelea vifaa.
vifaa?
vifaa tuhusiki sisi, mkandarasi mwenyewe anavinunua.
Meza hizi.
Meza za humu ndani.
Huyu anasema ni bidhaa.
Jengo limekamilika. Mimi nauliza, nitakiwa nikute hapa maabara ipo, meza zimewekwa, vifaa vimekaa, watumishi wanaotakiwa kuhamia hapa washaanza orientation, viko wapi? Mna role gani nyinyi? Eh bwana, hawa hata majibu hawana. Unganisha kwenye TOR. Ilikuwaje? Kulikuwa kuna nini kinaendelea kwa watu waliopewa dhamana ya kuhakikisha completion ya mradi kwa wakati, na hela zipo zimepangwa na Mheshimiwa Rais ametoa pesa kwenye bajeti ya mwaka 2020-2021, lakini wao mpaka jengo limekamilika ndio tunaanza procurement, ndio specification zije, ndio toroka aende kushoto kulia vije. Hapa si vitakuja mwezi wa 6 au mwezi wa 12? Alafu sisi tunawaambia nini wananchi? Tunasemaga tu vitokee. Naomba muunganishe kwenye TOR. Hapa lazima kuna watu wachukuliwe hatua. Na kwa sababu hatua nikiagiza zinasuasua tu hii nchi hazichukuliwi, mimi nitakuwa na wakabidhi watu PCCB na wakabidhi watu waendelee usawa wa polisi na usawa wa mahakamani, tukutane kwenye mabaraza ya taaluma. Hivi ndio tutaenda. Sasa mimi nimekuja hapa baadaye mnieleze basi nione kwamba kweli wenyewe maneno hamna ya kunieleza. Sasa mimi nitoke hapa nikaulizwa najibu nini ndugu zangu? Vitu lazima viende kwa kasi, kwa kasi, kwa kasi. Kama vitu vinafika njiani, gari inaharibika, kamati ya matengenezo ya magari inaitwa, inaweka muhtasari. Hapa bwana, ilikuwa wiki hii tufanye hivi, tumeshindwa. Tunakuwa tunafunua tu, okay, mvua ikanyesha, okay, injinia wetu huyu akaondoka kinyume na mkataba, tutamchaji pesa, okay, tukaenda akaja sijui mlipuko wa ugonjwa gani, vifaa vikawa haviji, okay, tunaenda mwishowe tunasema hivi, kwa taarifa hii sina hoja ya kujibu. Unaenda kwa wananchi kujitetea, moyo ukiwa mweupe. Sasa kama vitu hivi tunaviuliza vimefungwa fungwa havina majibu, tuchunguzane. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekukabidhi kazi.
No. Asante kabisa.
Naomba taarifa. Swali?
Mheshimiwa Waziri, mimi nilikuwa na mawazo kwa sababu wananchi wanasubiri huduma na kwa sababu viongozi wengi wameshatembea sana hapa na kwa sababu hili jengo liko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na vile vile utekelezaji likianza huduma ina maana ni sifa pia kwenye chama ambacho ndio kinaongoza hii serikali.
Ndio.
Mimi nilikuwa nafikiri hizo fedha ambazo zimeombwa, yaani Mheshimiwa Waziri, ni vizuri hata wewe ukiwa unalifahamu likitoka tamko, zikija zisiwe diverted elsewhere, kwa maana ya kwamba unaweza ukashangaa fedha hizo ambazo na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wangu ameandika barua imeenda, zikifika tu hapa ikatoka maelekezo mengine wizara, unakuta imeenda kule kwenye jengo la maternity, unakuja kukuta kwamba hilo jengo la OPD lina stop.
Asante sana.
Kwa hiyo ilikuwa ni wazo langu la kwanza, ni lazima tukubaliane kwamba fedha inayokuja yani isije ikawa diverted kwenda kule, lazima imalize hiyo OPD. Hii ni la kwanza. Kila pili, wazo langu ni kwamba ni lazima kwenye zile requirement zote za kumaliza jengo la OPD, sisi sote ni Watanzania na ni madaktari tunafahamu kuna vitu ambavyo hata kama havijanunuliwa ile OPD pale inaanza kutoa huduma. Sasa ukiangalia kwenye ile listi kuna a lot of complicated issues. Hebu tujaribu ku offload ule mzigo, tuseme this is the most priority followed by this by this, ili ile pesa ndogo PST ana uwezo pengine unaweza kukuta ni milioni 600 ili OPD ianze, basi hilo wazo lije kwenye vile ambavyo ni most priority OPD ianze, lakini if you put 2 billion it's big. Pengine kuna vitu vingine hata sio vya nani. Kwa mfano unaweza kukuta kuna chairs, kuna lakini viti vyetu viko kule. Mbona hospitali ya mkoa ya zamani ambayo ndio hospitali ya wilaya, mbona inafanya kazi, inatoa huduma? Kwa nini hapa pasiweze kutoa huduma? Lakini lingine ni lazima sasa hizi taarifa sasa, what is happening, kama alivyosema waziri, tujue kwamba sasa hivi taarifa ikitumwa kwa katibu mkuu ambayo inaelezea progress whatever, rasi apate copy ili sisi tujue katibu mkuu anadanganywa au anaelezwa halisi, kwa sababu sisi tuko field, ili sisi tuweze kumshauri sahihi kwamba linaloelezwa ndilo ama silo. Mimi huo ndio ushauri wangu, Mheshimiwa Waziri.
Yaani ushauri wa rasi ni maelekezo. Mimi na underline. Ni hivi engineer, hizo hela zinazokuja huko hatutafanya makosa tuliyoyafanya ya kuzichepusha ziende kufanya maternity. Maternity bado is very far to finish. Kitu ambacho kiko very close to finish ni hiyo OPD. Ziende zikamalize pale. Na katika kumaliza pale muka review vitu vya quick wins vianze, ili tunapomuomba fedha PST asione zigo ni kubwa, na yeye ana mambo yake mengi na sekta ziko nyingi zinamtegemea. Hilo. Haya mahitaji kwa ajili ya kuanza huduma huku, huduma zinaanza kwa priority, yawe reviewed, na taarifa ya review hiyo nishasema kuanzia kule ofisini. Andikeni vitu vyenu vyote, yaani copy mimi nikute anayo RC, anayo rasi, kabla hamjafunga ripoti. Wametoa maoni yao ndio mnaleta wizarani na mimi mnanipa copy. Nikiuliza huko hamkutekeleza, mimi tutaenda kuachania mbali mjue.
Sana.
Yaani mimi naagiza vitu hapo vitokee, alafu nakuwa natembea tu naagiza vitokee. Najua mbali tutaenda kuachania wapi. Kwa hiyo lazima tuzingatie hayo ili tuwape moyo hawa walio karibu na wananchi waweze kututetea na kutujibia. Wakishaenda kwa RC wakute majibu, wakienda kwa RC wakute majibu, wananchi wakienda kwenye chama wakute majibu. Maana chama kinatusimamia sisi, lakini kama hawa viongozi wote watashindwa kujibu, tusubiriwe sisi kuja, ina maana kuna mpasuko wa coordination ya kufanya kazi, tunaongeza mashaka na hatuko tayari. Hilo ni agizo litekelezwe really, wala hata si edit. Na hii issue ya uchunguzi ifanyike, mtuambie ili tujifunze kwenye site zingine wapi tulikwenda tofauti. Naisimamia hiyo MOU. Mimi yangu nainipa wiki 3 tu, MOU itakuwa imeshakamilika. Sasa nyie wataalamu, kama toka nimeagiza mfanye MOU, mtajua wenyewe. Mkija huku mtamkuta rasi ameshapewa MOU na RC kutoka kwa waziri na mheshimiwa Jafo. Alafu sasa mtu asitekeleze. Maana sisi tunasimamiwa. Sasa tunaweza kusimamiwa hatuna majibu, na sisi tuna nafasi kubwa tumepewa. Tutakimbizana mchaka mchaka. Hapa bwana, tuvae raba za rohoni, sio raba za huku kwenye miguu. Tuvae raba za rohoni. Usawa wa mbio, testi mapigo yako na uwezo wa kupumua. Hii ngoma ya ilani lazima itekelezwe kwa wakati. Sawa jamani? Salamu alaykum.
Na Mheshimiwa Waziri, nikuombe kabisa kwa kuwa umefika huku na kwa kuwa katika mikoa yote iliyoko Tanzania huu mkoa ndio mkoa mchanga, mtoto. Ni mkoa ambao umeanzishwa 2016 katika mikoa ya Rais Magufuli ambayo naye atajivunia kwamba ni mkoa wake, ni mkoa wa Songwe. Na kwa kuwa kama ambavyo taarifa ya mkuu wa mkoa alikupa kule na viongozi wa Wizara ya Afya nao wamekueleza, hospitali hii ni hospitali muhimu sana katika mkoa wetu huu. Ni hospitali ambayo kwanza baada ya rais kutamka kwamba hospitali itajengwa, wananchi walipata imani. Na unajua wananchi wa mkoa huu walituonea tu huruma 2020 kutupa zile kura, kwa sababu walijua kwamba kazi itaanza kufanyika mwezi wa 8. Kwa bahati mbaya haikutokea hivyo kama ambavyo umeambiwa. Sasa ombi langu mimi kama katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe ni kwamba pamoja na vipaumbele vingine, yani ya mikoa mingine ambayo inahitaji kupatiwa hela kwa sasa, naomba wengine kwa sababu wana maeneo ya kufanyia kazi waachwe. Naomba utupe kipaumbele mama. Hizo hela ambazo tunaziomba bilioni 2 kutokana na uchanga wa mkoa huu, tunaomba mtupe. Mtoto wa mwisho huwa ananyweshwa maziwa. Tunyweshe maziwa mama kwa kutupa hizo hela ambazo tumeziomba. Na kama unatupa utupe kwa muda mfupi. Sio kwamba sasa jengo linaisha alafu hela zikaenda kuja mwezi wa 6 au wananchi bado watakuwa hawatuelewi. Kwa hiyo uende ukasimame, bora vitu vingine vibaki kwenye mikoa ile mikubwa, huu mkoa tupatiwe hizo hela ili mambo yetu yanyooke. Nakushukuru sana.
Asante sana. Napokea hoja yako, maana mimi nyinyi wataalamu huko mnatakiwa mwe mshafanya hii review. Yaani review mnaijua cha kuondoa na kuweka. Yaani 5 days ya enough ili tujue tunapeleka kwa hazina pale kwamba tumereview, tunaomba kwanza kwa sababu tunajua mnatafuta zile bilioni 2, tupeni kwanza hizi vitu huku vianze.
Ndio.
Huku na wenyewe tunawapa game, huku tunaanza. Kwa nataka action plan kabisa mpya kwamba ili tuweke malengo tarehe 30 Aprili huduma hapa zianze kutolewa za tunaenda kwa ngazi kwa ngazi, lazima tuweke ile priority. Huku unatoa pumzi, hazina inatoa, huku inaendelea na sekta zingine, huku na sisi tunasonga mbele. Sijui kama tunaelewana. Hapa lengo langu mimi 30 April niambiwe kwa nini hatukuweza kutoa huduma, ili nijue kwamba issue ni hazina, sio mimi.
Sawa kabisa.
Mimi lazima vitoke vitu vyangu, mimi sikai na vitu. Vitu vitoke viende kule akajibu mtu mwingine, lakini sio unakwenda kule unaambiwa kwamba certificate haijaja, plan ya mja review, hela mmeomba nyingi, kwenye budget zimekwisha, la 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 vimeenda, tumewapa pesa, alafu mmerudi mmeenda kuanza kujenga msingi wa maternity huku OPD haijaanza. No. Kwa hiyo nimepokea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama unayosema,
Na kwa kweli mimi Mheshimiwa Waziri nakushukuru maagizo yote uliyoyatoa. Sisi kama mkoa kwa sehemu yetu tutayafanyia kazi, na ndani ya wiki mbili sisi tutakupa taarifa. Tuko karibu sana na hiyo hospitali na hao wote wanafahamu, hata sauti yangu wanasema hii sauti sasa, huyu mzee leo amekuja hivi, jana alikuja hivi, wanaifahamu. Tutawafuatilia. Mimi naamini hizo fedha za mwisho zikija, sisi tutazisimamia vizuri ili tarehe 31 April hospitali hii OPD ifanye kazi. Tunakuthibitishia.
nashukuru sana. Jamani Wanasongwe, asanteni. Mwendo mdundo, pima raba za moyoni kwako, sio hizi za miguuni. Mimi naondoka.
Kwanza wamekuona hata spidi ya kutembea.